Kwani huyu mwanamke wa kwako au wa Amiri? Sikiza Gozi, kwa hii hali niloikuta inaonyesha dhahiri huyu mwanamke ni mpenzi wako. Nikukumbushe Gozi, kwa kosa kama hili hili ulinishambulia nusu kutaka kuniua. Vipi kuhusu wewe, nikufanya kitu gani? Kwa hiyo na mimi nikufanyie kama kile ambacho ulichonifanyia wakati ule. Gozi, sisi sote ni binadamu, tunateleza pia, na ndio maana mimi nilikuomba msamaha, nikahitaji turudiane. Na wewe leo umefanya kosa lile lile ambalo nililofanya mimi. Wewe umekosea kosa moja na mimi pia nilikosea kosa moja. Tufanye yameisha, turudishe mapenzi yetu kama tulivyokuwa mwanzo.
Hiko unachokitaka kinawezekana. Lakini unajua ile jana kwa nini sikutaka tuzungumzie pale?
Kwa nini?
Kwa sababu pale sio kwangu. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba hiko ambacho unachokifanya ni hatari kwako wewe, hata kwangu mimi pia. Pale mimi nimehifadhiwa tu. Sasa unavyotaka kuleta habari hizi za mapenzi nyumbani kwa watu, unafikiri inaleta picha gani? Aya, imetokea mwenyewe, ametukuta. Kuna kitu gani ambacho kinaweza kaja kutokea? By the way, hata mimi nimekumisi sana. Na ndio maana nimekuambia kwamba nimekuelewa juu ya hilo swala lako. Lakini tunatakiwa tutafute utaratibu mwingine tofauti wa kufanya. Na sio wewe kuja pale. Sijui kama umenielewa.
Kwanza nimefurahi kusikia umenikubalia ombi langu. Lakini wewe una wasiwasi gani? Kama umeshamuelezea historia yote kuwa mimi na wewe tulikuwa mke na mume. Sasa kuna tatizo gani hata yeye akisikia kuwa mimi na wewe tunaendelea kimapenzi, aliyakuwa mimi na yeye tumeshaachana? Gozi, hebu acha uoga. Mimi na wewe tukielewana, mimi sidhani kama kuna mtu yote anaweza kaleta vikwazo.
Hata kama Vai, lakini hutakiwi kuchukulia vitu rahisi kiasi hiko. Yule ndo mtu pekee ambaye amenifanya mimi kama ndugu. Inakuwaje nikimletea mapicha picha kama haya, atanichukuliaje? Atanionaje? Ataniweka katika fungu gani? Na ndio maana sitaki kuharibu. Sitaki kumfanya ajisikie vibaya kuhusiana na kunisaidia kwake. Kwa hiyo lazima tutafute namna nyingine ya mimi na wewe jinsi gani tunaweza tukawa pamoja tena. Na sio wewe kuja pale. Naomba unielewe. Kama unahitaji twende sawa mimi na wewe, basi naomba unielewe katika ile.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani wewe ndio tabia yako. Yaani huwezi kufanya kitu mpaka ujizungushe. Kwa nini uzingatie vipindi? Eh? Kama jana umenipanga kwamba unatokea, haujatokea. Wewe unajua mimi nilijipanga vipi? Kuna bomu hilo nilitengeneza, unachukua mchuzi wa pweza afu unameza na panado. Wewe unajua huko ndani kwa kuna chemka vipi? Eh? Yaani jana sijalala. Na hapa hivi sasa hivi nakwambia moto unawaka. Kwa nini unanifanyia hivyo? Why?
Hapana mpenzi wangu. Kwa hiyo unapenda kuwa hivyo? Yaani badala uniulize ilikuwaje mpaka sijaja, unaanza kupayuka. Kwa nini unapenda ukasirika lakini? Hivi unajua ukikasirika unakuwa mbaya?
Mm.
Eh, unakuwa mbaya.
Alisema vipi?
Sasa sikia nikwambie mpenzi wangu. Jana wakati nakuja kwako, kuna dada nilikutana naye njiani. Alikuwa na matatizo. Ikabidi nimsaidie kumpeleka hospitali, maana alikuwa amezidiwa. Na tulivyofika hospitalini, ikagundulika kuwa ujauzito wake umeharibika. Sasa kibaya zaidi, yule dada hakuwa na mtu yoyote wa kumsaidia, maana yeye hapa mjini ni mgeni. Kwa hiyo ikabidi niondoke naye nyumbani. Ndio maana nikashindwa kuja kwako kwa sababu muda ulikuwa umeenda.
Basi mimi nilikuelewa vibaya mpenzi wangu. Maki nilijua umeshanichomesha mahindi. Kumbe hicho ndicho kilichotokea. Basi nimekuelewa mpenzi wangu.
Umenielewa kweli mpenzi wangu?
Kweli nimekuelewa mpenzi wangu. Maana mwanzo nilijua kwamba unanidanganya. Ila kwa sasa hivi nimeshiba. Nimekuelewa mahabuba wangu. Lazizi ini mkalia nyonga. Darling, sweetheart. Wewe ndio mbeba matatizo yangu.
Kama kweli umenielewa, nachukua unikumbatia afu nikisi. Maana wewe waga unaitikia tu usoni, afu moyoni bado umekunja.
Wewe mwanangu Bobo, angalia mtumio wetu ule pale mwanangu anaichapa mali ya demu wako. Oa kama nenda kwa noma poa tumie kwangu hizi. Ondoke mwanangu. Wewe msela. Mbona lia sasa? Oa twenzetu mwanangu hapo wenyewe poa tu twenzetu. Leo mwanangu ana mapenzi ya Kihindi huyu mwanangu. Da, wangu anakimbia kabisa mwanangu analia eti.
Alafu baby, kuna kitu nataka nikuombe. Kwa kuwa dada hana sehemu ya kwenda, unaonaje tukimsaidia awe anafanya kazi kwenye biashara yako?
Eh? Wewe bosi, umesema kwamba yule mtu umfahamu wala umjui na ni mgeni hapa. Haya, umesema kwamba mtu umekutana naye tu jana, alafu leo unataka tumee kwenye biashara ya chips, akituibia.
Lakini mbona anaonekana hana tabia hizo? Mdada watu mpole, mstaarabu. Kama tunaamua kumsaidia, tumsaidie tu.
Hivi kwa nini unafanya vitu kwa kurupuka? Kwa nini unafanya vitu pasipo kushirikisha medulla oblongata? Never senson. Huko mgongo at break. Why?
Mimi nafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yetu. Wewe muda mwingi unakuwa busy na biashara. Kama yule atakuja kukaa pale, mimi naye tutapata nafasi ya kuenjoy mapenzi yetu. Kwa hiyo fanya hivyo kwa ajili yangu mpenzi. Na kama ukikubali, basi mimi swala lako la mtaji mimi nitakuongezea.
Okay. Nitalifikiria. Sawa baby.
Vipi? Mbona leo umerudi mapema sana? Kazi imewahi kuisha au?
Kazi wapi kaka? Leo sijafanikiwa kabisa kufanya kazi. Na wamesema pale godown mzigo utaingia baada ya wiki moja. Kwa kipindi hiki chote hakuna kazi.
Da. Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Kiukweli mimi mwenyewe sina cha kufanya. Najikuta nimechanganyikiwa tu. Ila itanibidi tu nitafute mishe nyingine kwa sababu hakuna namna, siwezi kuendelea kukaa hivi katika mji wa watu.
Basi sawa, wewe endelea kupambana tu kwa upande wako. Na mimi pia nitazungumza na wanangu. Kama kutakuwa na mishe yoyote, mradi ukafanye tu.
Da, utakuwa umetisha sana kaka. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimevurugwa kabisa, nisielewi kitu gani cha kufanya. Mimi nitajaribu kufight kwa upande wangu, ila kama itaanza kutiki kwako basi bado dua tu. Kikubwa mimi nipate tu mishe ya kufanya ili mradi maisha yasonge.
Basi sawa. Sasa mimi hapa saizi kuna mtu kanipigia simu nimpeleke Kinyerezi. Wewe kama utaniwait au utaenda ghetto pia yote sawa tu.
Mimi bwana niingie mageto tu. Kwa sababu siwezi kuendelea kusubiri hapa hali ya kuwa niko peke yangu. Nitakuwa bored sana.
Basi poa, baadaye.
Oya Bobo, hivi bichwa lako hilo limepagawa mwanangu eh? Yaani mimi napoteza muda wangu mwanangu na kuchukua hapa kukuonesha kule mchumba anavyokuchita anavyokufanyia yeye chichi. Yaani bado ulete noma mwanangu wewe unaita habari za Hussein machozi mwanangu kilio kibao afu nakimbia. Ndo nini sasa hivi?
Wewe mwanangu, mimi mara ngapi mimi nakuelekeza kesi zangu mimi na yule mchumba usinifuatilie. Bado naendelea kunichimba. Basi unaona la sasa mimi nikawa naumia kama hivi naona matukio ya yule mchumba. Ndio na enjoy.
Mbona upende kuniachia mimi nifanye maamuzi yangu mwenyewe mwanangu? Paka uniingilie kwenye vipengele vyangu mimi na yule mchumba. Shida nini mwanangu mchizi bolti? Sikia nikwambie Black Mamba, kesi ya yule mchumba naimaliza mimi. Wewe sio mtu wa kunipangia mimi nafanya nini kwa yule mchumba. Kama si wewe kunitoa hapa na kielele chako kunipeleka nikashuhudie matukio ya yule mchumba, mimi nisingeweza kudondosha chozi siku ya leo. Ila wewe mwanangu umejikuta Guantanamo, umeniweza. Oa, nisikilize nikwambie, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na yule mchumba, usije ukaniletea taarabu kuhusu yule mchumba tena mwanangu. Nadhani tumesomana. Leo nimeongea kwa kauli nzuri. Sitaki kutumia maamuzi yangu ya kichwa na sheria zangu. Oa, hili ndio bichwa lililomfunda kungwi. Wewe mwenyewe unaelewa mwanangu. Sitaki nikubadilikie kabisa, wewe ndio msela wangu. Sometimes ujapokuwa unaenda long, ila mwanangu nitakuja kukupoteza kwa ajili ya mapepe yako kama hayo.
Hi? Wewe bobo vipi wewe mwanangu? Yaani mimi nakuelekeza ndombolo mwanangu, unanichukulia mimi chicha au vipi? Yule mchumba wewe hakupendi mwanangu. Si unajua dakika za mwisho atakuja kukuletea noma, wewe utakuja kujiua mwanangu. Wewe angalia mabonye mangapi kakuelekeza wewe unayafanya. Wa fukuza ndugu zako unafukuza. Wa niletee simu unaleta. Alafu dakika za mwisho unamkutana na mshamba pale unalialia nini? Mimi nakuelekeza, unachukua mimi kafatuma mwanangu. Mimi naimba taarabu hapa sasa hivi au vipi? Ila hii kwa ajili yako wewe mwanangu, mimi sitaacha kukusema wewe. Wewe nini bobo? Sasa sikia sasa. Wewe kama unaona mimi nakufuatilia baridi, ila mimi nakuelekeza hizi ndombolo. Yule mchumba hata ufanye nini, yule hakupendi, hakupendi tu. Wewe una force kupendwa mwanangu. Haya sikia mwanangu, mimi nakuacha hapa kwa kuwa wewe si kichwa lako bovu, hutaki kuelewa.
Namgalamia mapenzi ya kweli mi kwake nakosa, ananionea kifosi mapenzi hataki kunipa, anavyofanya sofea mwili kauzofisha, acha nalia.
We Vai, umekuja kufuata nini hapa? Kwani mimi na wewe tayari tulishazungumza kwamba hutakiwi kufika hapa. Imekuwaje umekuja?
Gozi, mimi nimeshindwa kuvumilia. Nimekumisi mwenzio. Nimeona bora nije hata nikuone kidogo.
Sawa, hata kama umenimisi, kwani si tulishaongea tayari? Kuna namna ambayo unaweza ukanipata mimi. Kwa nini usinipigie simu tukawasiliana ili tujue wapi tunakutana ili tuweze kuonana, kuliko kukurupuka tu unakuja bila taarifa, hali ya kuwa unajua mimi hapa sio kwangu. Kwa nini unafanya vitu vya namna hiyo?
Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nimekumisi mwenzio. Nimeona bora nije hata nikuone kidogo.
Vai, hebu naomba uende. Mimi sihitaji matatizo. Kwa nini unataka kutafuta matatizo ambayo sio kwa lazima? Kwa nini unaforce vitu ambavyo visivyowezekana? Nimekwambia kama una shida na mimi, niite popote, mimi nitakuja. Tutakaa, tutazungumza kitu ambacho unachokihitaji. Lakini sio hivi. Haya, umekuja hapa usingenikuta. Unakuja bila taarifa. Unakuja bila kunifahamisha kama unahitaji kuonana na mimi. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Gozi, hivi mtu akwambieje kuwa amekumisi? Mimi nimekumisi, mbona unashindwa kunielewa? Kwani tutatumia muda gani hapa mimi nawe kuenjoy? Naomba unielewe basi.
Kifala wa mapenzi hilo sijui, ah, kidome nishavaa mingozi ya chui anani.